Vunja moyo. Ni matokeo ambayo sio tu ukiachilia mbali matokeo ya sare, kuna wakati unaweza kupata sare alafu ukafurahia, lakini sare ya leo vile vile imetokana na kutokuwa kwenye kiwango bora cha klabu ya Simba. Hii leo tumecheza mpira wa kawaida sana, sio quality ya Simba hii leo. Hatukuwa kwenye ubora wetu hata kidogo. KMC walituzidi. Ukiachilia dakika za mwanzo ambalo tulipata goli bora, goli zuri la Moses Phiri, the rest ilikuwa ni West. The rest ilikuwa ni KMC wametawala. Wametawala kwenye kila kitu. Kwa hiyo kwa hii leo kwa sisi Simba tunasema kwamba tumekuwa na mchezo mbaya na wenzetu wamestahili kupata ambacho wamestahili.
Kitu gani ambacho kimefanya Simba leo kuwa na mchezo mbaya?
Kwa kweli sijui, mimi nilikuwa natazama tu kwa jicho langu la kishabiki, lakini naona kabisa we are not in good shape, we are not in good performance. Hatuko sawa sawa. Unaona tu ukiwa jukwani kwamba hatufanyi vile vitu vyetu ambavyo tunavifanya. Kwa hiyo tumefungwa goli la kwanza, kabla hujafungwa goli la kwanza ulikuwa unaona kwamba chochote kinaweza kikatokea. Ukafunga goli la kwanza bado unaona kabisa mpinzani anakuja, chochote kinaweza kikatokea. Tukafungwa goli la pili. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwa jicho langu la kishabiki ni kwamba hatukuwa kwenye ubora wetu hii leo. Kocha anaweza kasema kiufundi wapi kulikuwa kuna shida.
Mashabiki umewasikia wakiimba hawamtaki Matola, hawamtaki Matola. Matola akiwa kama kocha msaidizi akikaimu na, kwa sasa akikaimu nafasi ya Zoran Maki. Unadhani ulikuwa ni wakati sahihi kwa mashabiki kuimba hivyo?
Huwezi kuwachagulia mashabiki. Wanaweza kaimba hii leo hatumtaki Matola, kesho akaimba hatumtaki Ahmed Ally, kesho hatumtaki Barbara. Ni wao ndo wana haki ya kuimba chochote ambacho wanaona kinafaa kuimba kwa wakati wao. Na wakati mwingine mtu akitoa la moyoni ndiko ambako anapata ahueni kwenye nafsi. Kwa hiyo wameimba hatumtaki Matola, nimesikia. Inaumiza kuona kocha ambaye mnamwamini mashabiki hawamuelewi, lakini yote kwa yote unajiuliza kocha angefanya nini? Kuna makosa kabisa ambayo naona ni makosa ya mchezaji. Kuna makosa ambayo naona kabisa timu haiko sawa sawa, kikosi kimepangwa vizuri, lakini hii leo mambo hayakuwa mazuri kwa upande wetu. Kwa hiyo mashabiki wana haki ya kuimba chochote ambacho wanataka, lakini mimi niwaambie tu si wakati wa kuanza kushikana mchawi.
Ahmed, ulikuwepo kwenye jukwaa leo hii na kuna chupa ilirushwa pale. Kama afisa habari, una lipi la kuambia mashabiki?
Chupa sijaiona.
Ahmed Ally, kuelekea mchezo wa Nyasa Big Bullet, unatoa vipi hofu mashabiki wa klabu ya Simba?
Yeah, ni kweli tulitaraji kushinda hii leo ili kutengeneza confidence kuelekea mechi dhidi ya Nyasa Big Bullets. Tungeshinda hii leo mashabiki wetu wangepata ile confidence ya kuelekea tarehe 10 na tarehe 17 mechi ya marudiano. Imekuwa tofauti, tumepata sare. Lakini niwaambie mashabiki wa Simba hili limekwisha. Sasa akili yetu tujikite kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Nyasa Big Bullets tarehe 10. Matokeo ya ligi tunayaacha kwenye ligi, tunatafuta solution ya kwenye ligi, lakini kwa sasa naelekea kwenye michuano ya kimataifa tukaangalie huko na kwenda kutimiza vipi malengo yetu.
Kuelekea sasa kwenye hiyo michuano ya kimataifa, mlisha kufikia makubaliano na kocha Zoran Maki. Kwa sasa Simba Sport haina kocha mkuu. Labda michakato ya kumpata kocha ikoje na mpaka kufika mechi na Nyasa Big Bullet, Simba Sport itakuwa na kocha mpya?
Mchakato wa kutafuta kocha mpya unaendelea kwa kasi kubwa sana. Naendelea kutafuta kocha ambaye atakuja kutufaa, lakini kuelekea mechi yetu ya Nyasa Big Bullets tarehe 10, tupo kwenye mazungumzo ya mwisho na muda si mrefu kabla ya kufika asubuhi pengine ama asubuhi tatoa taarifa ni kocha gani ambaye anakwenda ataongozana na timu kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullets. Kuelekea kwenye mchezo wa ligi mabingwa Afrika lazima uende ukiwa umetimia ili uweze kufanya vizuri huko. Kwa hiyo very soon mtamfahamu ni nani anakwenda kurithi mikoba ya Zoran kwa muda mfupi, ambaye atakuwa ni kocha wa muda, na mipango ikisha kamilika usiku huu huu ama asubuhi tatoa taarifa.
Swala la Joash Onyango labda unaweza ukalizungumzia sana.
Joash Ochieng Onyango amesharejea kikosini, lakini bahati mbaya hatutosafiri naye kwa sababu hajashiriki program ya mazoezi kwa wiki nzima, kwa hiyo hatuwezi kusafiri naye, hayupo kwenye program ya timu. Lakini timu ikirejea kutoka Malawi tarehe 11, Josh ataingia kwenye program, maisha yataendelea kama kawaida.
Shomari Kapombe anaendeleaje?
Shomari Salum Kapombe ni majeraha, anaendelea na matibabu. Kesho atafanyiwa leo atafanyiwa vipimo vya mwisho ili tuone atakuwa nje kwa muda gani.
Okay, labda unaweza ukazungumza. Msimu uliopita kulikuwa kuna ligi dhaifu. Msimu huu jana watani zenu walitoa sare na Azam wakasema kwamba ligi ni ngumu. Nyinyi Simba leo mmetoa sare na KMC. Pia ligi ni ngumu ama kuna lingine?
Labda wewe niambie ligi dhaifu uliona wapi msimu uliopita?
Yaani uliwahi kusema kwamba ligi ni dhaifu na vitu vingine, na watu wakatoa mada zao na hoja zao, wachambuzi mbalimbali. Msimu huu watani zenu jana wametoa sare na Azam FC wakasema ligi ni ngumu, na wameiona ligi hiyo ngumu mwanzo tu baada ya kucheza mechi za mikoani na mechi ya jana. Nyinyi Simba leo umetoa sare ya kwanza kabisa na KMC wakati mkishinda hapa nyumbani kwa magoli mengi, lakini pia alama 6.
Mchezo wa leo hatujacheza vizuri na KMC wamecheza vizuri, wameweza kupata matokeo. Huwezi kutoa tathmini ya ligi wakati umecheza na timu tatu tu. Mpaka hivi sasa Simba tumecheza na timu tatu pekee, Geita, Kagera pamoja na KMC. Kwa hiyo mechi ya leo ilikuwa ngumu. Tathmini ya ligi itafanyika huko baadaye, lakini kuweka kumbukumbu sawa sawa ni kwamba nilisema timu dhaifu na sio ligi dhaifu. Timu nyingi msimu uliopita zilikuwa dhaifu na ndio maana zikawa zinagombania kushuka. Kwa hiyo msimu huu umeanza, tuangalie wale dhaifu wengi wamejipanga, mipango itakuwaje. Hata Azam mwenyewe msimu uliopita alinusurika kushuka daraja, akafanya usajili mkubwa, amerejea akiwa na kasi kubwa. Baada ya mimi kuambia dhaifu, wamekasirika, bosi wao wameingia msituni, wamesajili watu wa maana, unaona ushindani unaendelea.
Labda unaweza kuwaambia nini mashabiki wa Simba? Zungumza nao.
Mashabiki wa Simba najisikia vibaya kuzungumza nao kwa sababu kiukweli ni kwamba tumewakera hii leo, tumewaumiza sana hii leo. Wameacha shughuli zao, wameacha kazi zao. Kumbuka leo ni Jumatano na Dar es Salaam kuna foleni kweli kweli, lakini wameamua kuja kuifuata Simba yao. Walichokipata sicho walichokitarajia. Ukizingatia matokeo ya jana ambapo washindani wetu wawili kwenye ligi wamedondosha alama mbili, ilikuwa leo ni siku muhimu kwa Simba kukusanya hizo alama mbili ili tutengeneze hilo gap la alama mbili, lakini haijakuwa hivyo. Mwisho wa siku tumeishia kufanana. Inaumiza sana, inaumiza sana kwa mashabiki ambao wanajitoa kwa ajili ya klabu yao. Mimi niwape pole sana, na hizi ndio gharama za mpira wa miguu. Tusikate tamaa, tuendelee kupambana, bado safari ni ndefu. Hii ni mechi ya tatu, bado mechi 27 huko mbele. Tuendelee kushikamana, tuendelee kupambana, mazuri yanakuja.